Rambirambi na mchango wao kwa msiba huu mzito. Karibuni sana vijana Think Tank. Poleni sana kwa kuondokewa na mwasisi wenu.
Vyombo vya habari mmekuwa mstari wa mbele sana, tunawashukuru kwa hilo, kuweza kufuatilia na kutuhabarisha juu ya matukio ya msiba, ya taarifa ya ugonjwa na hatimaye msiba wa ndugu yetu Ruge. Kama mnavyofahamu, Ruge aliitwa jana tarehe 26 majira ya saa 10:30 kule katika hospitali alikokuwa anaugua jijini Johannesburg, South Africa. Ndugu na jamaa walioko kule wanaendelea kufanya jitihada zote za kuhakikisha kwamba mwili wa marehemu mpendwa wetu Ruge unarejeshwa hapa ili tuweze kupata nafasi ya kuweza kumpa heshima za mwisho na kumsindikiza. Kwa hiyo jitihada hizo, lengo ni kwamba ikiwezekana, ziko changamoto moja, mbili, tatu ambazo walioko kule bado wanazifanyia kazi, lakini wakiweza, ina maana kwamba jitihada ni kwamba mwili wa marehemu urejeshwe hapa siku ya Ijumaa. Hizo ndizo jitihada zinazofanyika. Zikifanikiwa basi tutazithibitisha. Basi endapo mwili utafika hapa siku ya Ijumaa, ina maana kwamba taratibu za kuaga mwili zitafanyika siku ya Jumamosi. Hiyo ni kama tutafanikiwa mwili ukawa umerejeshwa siku ya Ijumaa. Na Jumapili basi itakuwa ni safari ya kutoka hapa kuelekea Bukoba. Ni uamuzi wa familia ya Profesa Gelase Mutahaba na ukoo mzima kwamba ndugu yetu Ruge atazikwa Kiziru Bukoba siku ya Jumatatu. Hiyo ndiyo ratiba ya awali ambayo tunategemea kwamba tutaifuata ili tuweze kufanikisha safari ya kumsindikiza mpendwa wetu marehemu Ruge Mutahaba. Baada ya kuwa nimezungumzia suala la utaratibu mzima tutakaofuata hadi kumpumzisha mpendwa wetu Ruge, basi nirudi kwenu kuweka rai na kukumbusha kwamba tumeshiriki kwa kiwango kikubwa katika kumuuguza mpendwa wetu Ruge. Mwenyezi Mungu amempenda zaidi, amemuita mpendwa wetu Ruge. Kwa hiyo wingi wetu wa kuwepo hapa unadhihirisha kwamba kweli basi tulimpenda Ruge na tuko naye na bado tuko na familia. Kwa hiyo basi tujisikie na kwamba bado tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunamsindikiza kwenye nyumba yake atakapopumzika. Kwa hiyo napenda kuweka rai kwa niaba ya kamati na familia katika ujumla wake kwamba basi tusiusahau ule utamaduni wetu wa kawaida ambapo huwa kuna vitabu vya rambirambi. Tuweke rambirambi zetu. Tunafahamu gharama kubwa ambazo kwamba zimepitiwa katika kufanikisha katika jitihada za kuokoa maisha ya mpendwa wetu Ruge. Lakini pamoja na hayo, ili limetokea, basi na lenyewe ni jukumu ambalo lazima tulibebe kwa ukamilifu. Hivyo kila mmoja wetu kwa wingi wetu tulivyo, basi tujue kwamba wote tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunafanikisha mipango ya kumpumzisha, kumsindikiza na kumpumzisha ndugu yetu Ruge. Hilo ndilo jambo kubwa. Kwa hiyo Kenny Mutahaba kama ambavyo amekuwa akihusika katika kuratibu Na kupokea ile michango ya kufanikisha kuokoa maisha ya mpendwa wetu Ruge. Naye leo pia tutamuomba au tumeendelea kumuomba kwamba basi hata hapa awe ndiye kinara, atachagua wenzake ambao wataweza kumsaidia katika kuratibu hiyo hayo makusanyo ya hizo rambirambi. Ni utaratibu wetu wa kawaida, ni utaratibu ambao tumeuzoea. Kwa hiyo tafadhali ninaomba na hapa tuzingatie na tutekeleze hivyo hivyo ili tuweze kufanikisha yale mapenzi yetu kwa mpendwa wetu Ruge, kwamba tulimpenda akiwa hai, basi tuendelee kuonyesha kumpenda hata katika hali yake ya umauti, ili tuweze kumpa heshima anayostahili kuweza kumsindikiza. Kwa hayo machache, naomba nirudishe kwa MC. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza.
Na siku chache alisema mazito tulipokuwa tunafanya kampeni ya kuweza kumchangia ndugu yetu ambaye ameondoka hata kabla ya sisi kukamilisha hilo. Ndugu Majei ni kielelezo cha wanatasnia ambao wameshirikiana naye kwa muda mrefu, na muda si mrefu nimeambiwa atafika hapa kuungana na viongozi wengine, ndugu jamaa na marafiki. Namuona amefika. Namuona amefika kaka yetu Majei, mkurugenzi mtendaji wa TVE. Karibu sana. Naomba kaka yetu Majei ufike huku mbele kumsalimia na kumpa mkono wa pole baba yetu, baba wa marehemu. Karibu sana. Ni pigo kwa tasnia ya habari, ni pigo kwa tasnia ya burudani. Wakati ndugu Majei anamsalimu baba wa marehemu mwalimu wangu huyu wa public policy, kuwa ni sehemu ya maisha yake. Naona waheshimiwa wabunge, mbunge Mariam Ditopile, viti maalum Dodoma, namuona Mheshimiwa Catherine Magige. Hao wote ni wabunge vijana ambao walifanya kazi wakati wote na Ruge Mutahaba, na wote ukiwachukua kisirisiri, kila mmoja atazungumza kwa wakati wake namna gani ambavyo alipata muda wa kushirikiana naye, alipata muda wa kushauriana naye, na alipata muda wa kufanya tafakuri naye. Kila mmoja ukimsikia atasema hayo. Na niwape siri kubwa hata wanahabari, kila mmoja mnayemchukua pembeni kuongea naye ana story ya kipekee juu ya Ruge Mutahaba. Pole sana dada yangu Mheshimiwa mbunge Catherine, pole sana Mariam, lakini pole sana Watanzania wote. Ni heshima kubwa tupo na Mheshimiwa Makamu wa Rais mstaafu awamu ya 4, Mheshimiwa Gharib Bilali ambaye ni makamu wa rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Atakapoingia hapa, kama ilivyo ada na heshima ya kiongozi mkuu na mkubwa sana wa serikali, tutasimama kuweza kumpokea. Lakini pia tunamtarajia Hassan Abbas, msemaji mkuu wa serikali, naye atafika hapa akiwa kama mdau mkubwa sana wa tasnia ya habari, lakini akiwa ni mdau ambaye amefanya kazi kubwa na Ruge Mutahaba. Naomba tusimame kumpokea Mheshimiwa Gharib Bilali, makamu wa rais mstaafu awamu ya 4 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana baba yetu, karibu sana mzee wetu, tunahitaji faraja yako. Ndugu waandishi, tunaofahamu mwisho wetu na mpaka wetu, anamkumbatia baba wa marehemu Profesa Mutahaba. Inaumiza kweli kweli. Mheshimiwa Makamu wa Rais mstaafu awamu ya 4 Mheshimiwa Gharib Bilali, karibu sana. Ni heshima kubwa sana wewe kufika hapa pamoja na uchungu wote tulionao. Yeye amesema tusiyatazame mambo kama watu wa mataifa, bali tuyatazame mambo katika jicho lisilokuwa la kawaida, na ndio maana ametuachia ujumbe wa kucelebrate kupaa kwake ama kuondoka kwake. Kama nilivyosema awali, Mheshimiwa Makamba ameambatana na msemaji wa serikali Dr. Hassan Abbas ambaye naye yuko eneo hili.
Makamba yeye ni kama kijana wa familia hii na muda mwingi alikuwa hapa nyumbani. Alikuja nyumbani mara nyingi kwa tabasamu na leo anakuja kwa huzuni. Nizidi kutoa pole kwa familia, nizidi kutoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki wote. Kwa pamoja tunayo namna ambavyo tunajisikia mioyoni mwetu. Kwa ndugu zangu ambao mmeutumia usafiri wa anga, unaposafiri kwa ndege unaweza kudhani yule
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicholauswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.